Yaliyopita kwenye Ergis.
Unawaza nini?
Wajua kipi nachokihofu zaidi? Pale nitakaposhindwa kutimiza nadhiri niliyoiweka, hasa katika hatima ya mtu.
Lakini hatima ya mwili na mtu Mungu ndiye upanga.
Ndiyo, lakini Mungu huikamilisha kupitia mikono ya mtu yule salama.
Ipi nadhiri yako na umeweka juu ya nani?
Ergis, ujue na shauku kubwa sana kuifanya ndoto yake ya kuwa mwanamuziki bora iwe kweli.
Najua we ni rafiki mwema utakaweza kukamilisha hilo.
Yuko wapi Agwera?
Sijaona naye leo, huenda kama amegaili.
Ila dadako ni msumbufu sana, hawezi kosa sababu.
Nimeshachosha na stori za Jeki za kelele kuhusu redio yake.
Anisamehe tu, waweza mpelekea?
Sawa.
Waweza fumba macho yako?
Kwa ajili ya nini?
Nitakwambia. Ikitokea siku moja niko mbali na wewe, je, waweza kuiona taswira yangu ndani ya giza lililokuwepo ndani ya macho yako?
Ndiyo, lakini unamaanisha nini kusema hivyo?
Si kitu. Ni jambo jema sana kwa kuwa nitakuwa nawe karibu kupitia hisia zako. Waweza kuimba nisikie. Hi. Ergis. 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 Ni dakika chache zimesalia kuelekea mashindano. Tunalazimika kuwahi.
Ian, vipi?
Hakuna shida. Twende.
Unaonekana hauko sawa. Si vyema kukaribia mashindano. Nikupeleke hospitali.
Siwezi kuendelea tena. Lakini si wewe.
Nalazimika kukusaidia.
Unanichosha. Unakuwa si mwelewa.
Nalazimika kukusaidia. Siwezi kukuacha kwenye hali hii.
Sikilize. Hii hapa nafasi yako ya pekee na itabadilisha historia ya maisha yako.
Lakini
Ergis. Nenda.
Mabibi na mabwana, namleta kwenu mshiriki wa mwisho mwenye nambari P506, Ergis Scoven. Taarifa nilopokea, mshiriki anayefuata amekimbia mashindano. Kuna kila sababu majaji tukaweza kutangaza mshindi bila kupoteza wakati. Nimtangaza kwenu mshindi ni Upo tayari kushiriki? Upo tayari? Ah, sawa. Basi mshiriki wetu tulikuwa tukimngojea amerejea na amesema kwamba yuko tayari kushiriki. Basi tusimnyime haki yake ya msingi ili kuonekana sisi tumependelea. Hapana, tumpe nafasi aonyeshe kile ambacho anacho. Namleta kwenu Ergis Scoven. Makofi, makofi tafadhali. Asante sana. Unaweza kushiriki. Hii ndio nafasi yako ya pekee, onyesha ulicho nacho. Naomba fanya kweli.
Oh, yeah. Oh, yeah. Bado nasubiri wakati.
Umenifanya niwe mtu wa shukrani kila wakati, hasa nikimshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako kwenye maisha yangu. Wewe ulikuwa ni zaidi ya rafiki, ulioficha udhaifu wako na kudhihirisha uhodari katika tabasamu lako. Ujue nini? Umeweka chapa isiyofutika katika moyo wangu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, pia nakushukuru na wewe kwa kufanyika kama daraja na kuisogeza hatima yangu karibu nami.